Bwana asifiwe sana. Mimi ni Daudi Jiria kutoka Shinyanga.
Amina.
Tatizo langu ilikuwa ni uzazi.
Ndio.
Tumesumbuka sana na uzazi. Leo miaka 25. Lakini mtumishi wa Mungu nilikuwa namuona kwenye TV. Baada ya hapo tulikuwa tunasikiliza maombezi na shuhuda. Siku ya Ijumaa tukamwona tena kwenye TV, tukaona na tangazo kwamba anakuja Singida, na tulikuwa na mpango wa kwenda Arusha. Kasema kwamba asante Yesu, lazima tufike Singida tuonane, maana moyoni nilikuwa nawaza kuwa pindi tu nitakapomwona mtumishi wa Mungu tatizo langu litaisha. Kwa hiyo tulipofika hapa jana jioni, baada ya kuitwa kuombewa tukaja hapa mbele.
Ndio. Ndio.
Nilisikia baridi sana kwenye mikono. Na baada ya kusema kwamba kuna vijana vizazi vyao vimekamatwa, yaani baridi ikashuka kwa nguvu. Baada ya hapo sikujua tena, nilijisikia tu niko chini, nimeletwa hapa mbele natapika. Yaani natapika mapovu lakini na harufu ya damu pia. Baada ya hapo nikapata nguvu.
Ukapata nguvu.
Nikapata nguvu.
Kwa hiyo nashuhudia kwamba Mungu amekufungua.
Mungu amenifungua.
Ulikuja mwenyewe una mke wako?
Nimekuja pamoja na mke wangu.
Yuko wapi mke mtu?
Mke wangu yuko huko nyuma huko.
Kwa hiyo unaamini jana ilikuwa ni siku ya kufunguliwa uzao wako.
Yaani jana ni siku ya kufunguliwa kwa sababu mke wangu tulipoondoka hapa kwenye mkutano akasema hivi, na maana na yeye tulikuja hapa, tulidondoka wote wawili.
Wote wawili mlidondoka.
Tulidondoka wote wawili.
Haya.
Baada ya hapo tulipokuwa tunarudi njiani akaniambia nasikia tumboni panacheza vitu.
Ndio. Oh.
Yaani hapa chini panacheza.
Oh.
Yaani tulikuwa hatuna furaha lakini tumelala na furaha.
Ya ajabu.
Tumelala na amani tukijua ya kuwa Mungu ametufungua.
Amina. Oh. Usilie tena rafiki yangu. Mungu amekufungua. Unajua ndio maana ukaona ile ishara. Umeelewa? Ya nguvu ile iliyoshuka juu yako na juu ya mke wako na kile ambacho kwa kuwa tatizo lilikuwa ni uzao, ndio maana akakuhadithia kitu gani kinaendelea. Nendeni mkazae watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe Yesu makofi. Mama yuko wapi huyo mke? Yuko wapi? Simama katikati hapo. Simama hapo katikati. Nimembariki mume wako nawe nakubariki. Jesus. Jesus. Barikiwe. Asante. Nguvu ya Mungu akiruhusu, haijalishi umekaa wapi. Anayegusa watu sio Sumbe, ni Mungu ndani ya Sumbe. Sema amina kama unanielewa.